Wewe kama unashindwa kuzungumza haya, ila hiyo tabia sio nzuri. Mtu kama una changamoto unatakiwa uzungumze na watu ili watu wajue wanakusaidia vipi au wanalisolve vipi hilo jambo kuhakikisha linakaa sawa. Wewe ukikaa kimya kama hivyo, maana yako nini? Haya, haina shida.
Yaani mimi kichwa changu hakitaki kabisa ghasia. Yaani mimi naweza hata nikajizuru muda wote, nikajiua kabisa.
Wewe unataka kujua?
Sio nataka nijiue, ila kuna muda mtu anakunyima amani, mtu anakunyima uhuru.
Ndio na mimi nakuuliza, wewe unataka kujiua? Wewe unataka kujiua?
Yaani hata hapa jinsi nilipo nimekufa kwa sababu sina uhuru, sina amani, mtu ananisumbua sumbua.
Toka bana, wewe kujiua unafikiri issue ya mchezo mchezo tu.
Mimi ndo nakwambia.
Unafikiri issue ya kawaida kujiua? Kama unataka kujua ushakufa sasa muda mrefu, mbona hutaki?
Yaani kitu nataka nikifanye na maamuzi nataka niyafanye.
Sababu ya msingi nini? Yaani issue ya msingi ni nini?
Wewe huwezi kunipelekesha. Huwezi kunipelekesha wewe mtoto wa kike unakuja unanipelekesha mimi mtu na ndevu zangu.
Mapenzi hayo, mapenzi hayo.
Unipelekeshe kisa nini? Mapenzi ni dunia. Yeah, dunia inaendeshwa na mapenzi.
Toka huko. Dunia inaendeshwa na mapenzi. Mapenzi gani? Mbona sisi wengine tupo?
Haya, kitu gani kinaendesha dunia?
Toka bwana wewe. Kila mtu ana mfumo wake katika maisha. Mimi hapa naendeshwa na mapenzi yapi? Yapi yanayoniendesha? Wewe ushakuona mimi nimepata hela naanza kumfikiria mwanamke? Haya basi mimi naendesha pombe.
Sasa mapenzi hayo unapenda pombe?
Mtoka huko. Mapenzi nilozungumzia mimi, mapenzi yao ya ngono nilozungumzia mimi.
Mimi sio kama masuala ya ngono.
Wewe vipi bwana wewe?
Mimi sio masuala ya
Si mwanamke huyo ndo anakuvuruga?
ni mke wangu.
Sasa si unaona kama ulivyokuwa mpumbavu sasa.
Ni mke wangu. Sasa mke wangu ndo
Sasa kama mke wako wewe unakaa na kuvuruga ndio unakaa tu kajizuru. Haya, kama unataka kujua fanya kitu kimoja. Nenda Mfugale pale. Sawa. Nenda Mfugale pale kati ruka. Sawa sawa. Au nenda kule juu kule nini pale Ubungo pale ruka.
God have mercy upon us.
Wewe vipi bwana? Sehemu zipo kibao za kujizuru, wewe unakaa unasema eti nitajizuru, nitajizuru.
mimi
Nitajizuru. Au nikukorogee sasa hivi mimi sumu ya panya nikupe.
siwezi kumpa kesi mtu kwa sababu unaweza wewe ukanikojogea sumu ya panya, wewe ukasababisha nini?
Usiongee sasa eti kama mtu unaweza kujizuru wakati uwezo wa kujizuru huna.
Usema mimi maamuzi niliyoyafanya sitaki mtu anilaumu.
Usiongee. Maamuzi gani?
Ya.
Maamuzi gani?
Hayo ndo kiko ndo naona kabisa kitu cha msingi ambacho nimefikiria mimi.
Maamuzi gani?
Dawa yake yeye na mwanae sitaki kuwajua wala sitaki kuwaona.
I want problems always.
Sasa hiyo sio njia sasa.
Hiyo ndo njia sahihi.
Ah, hiyo sio njia.
Sitaki kuwaona, sitaki kuwajua.
Hiyo sio njia. Wewe baba, wewe mume, amezingua mwanamke, angalia namna ya kuzungumza naye mwanamke wako. Mmeshindwana na mwanamke wako, angalia namna ya kumtunza mtoto wako. Full stop. Sasa eti wewe kugombana na mwanamke wako, mtoto anahusikaje hapo? Au umeambiwa mtoto sio wa kwako?
Yule mtoto atanitafuta.
Ah, umeambiwa mtoto sio wa kwako. Oya mzee, watoto hawatafuti baba sasa hivi.
Wewe ngoja.
Na mimi ndo nakuelekeza ukweli, watoto maisha sasa hivi yalivyo, watoto hawatafuti baba kaka.
Sasa mimi malaika yangu makali.
Sawa sawa, jitengenezea hayo maisha unataka kujitengenezea. Kesho mtoto anakuja kuwa platinum, ndo hapo mnaanza kusumbuaga kina mzee Abduli. Ndo nakwambia laana inamkuta nani?
Namwachia laana, namwachia laana.
Laana ngoja.
Ya, wewe subiri.
Haya, wewe toka sasa hivi ulipofikia hapo, nani umeona kawachizi kwa kupewa laana?
Sasa kwani mimi ni
Ndo nakuuliza wewe hapo, toka unakuwa mpaka sasa hivi, sio watu wanaheshimu maisha yamebadilika, wazazi wanatembea uchi.
watu saizi wanaheshimu wazazi wao.
Huo uchi atamuonyesha muda gani mpaka mtoto apate laana? Wazazi wakikaa muda wote midomo michafu, mtu anatukana matusi makubwa makubwa, mtoto muda wote anasikia matusi anatoka kwa mama yake, matusi anatoka kwa baba yake. Wazazi wa mapenzi hapo, watoto wanaona. Mtu unakaa chumba kimoja na mtoto wako, kwa nini sasa huyu mtoto laana anaitolea wapi? Wakati maisha mnaoishi tupu laana tosha. Acha kuongea vitu vya kipumbavu. Wewe umekosana na mwanamke wako, hamwezi kulisoti jambo lenu.
Mimi ndo nimesema.
Angalia namna ya kumtunza mtoto.
Mimi ndo nimesema.
Hakikisha mtoto hawi sababu ya kuteseka kwa sababu ya upuuzi wenu.
Mimi nimeshasema, sitaki kusikia chochote.
Utasema wapi huo upumbavu?
Huyu mtoto
Ukiona hivyo wewe huna uwezo wa kumtunza mtoto.
sio sina uwezo kwani
Huna uwezo wa kumtunza mtoto. Haya, mtoto kakosea wapi?
haya tangu azaliwe nani kama mimba kailea nani?
Mtoto kakosea wapi? Mtoto kakosea wapi? Mtoto kakosea wapi?
Mimi nimemlea tangu mimba, unasema siwezi kumlea mtoto.
Mtoto kakosea wapi?
Mtoto hajakosea.
Kwa nini sasa wewe unamhukumu?
Ila mtoto pia anaweza akanidisturbance kwa sababu kwanza
Sio akakudisturb. Nisikilize kitu kimoja, fanya kitu kimoja. Wewe umeshindwana na mama yake? Si hautaki kuishi na mama yake? Ameondoka kwako au yupo?
simtaki kabisa. Mimi yani ndio nataka nikamtimua.
Sasa kama unataka kumtimua fanya kitu kimoja. Wewe ondoka wewe.
Mimi niondoke vipi chumba changu?
Kacho, wewe mpumbavu ni sasa unaangalia chumba chako wakati pale uko mtoto wako.
Yeah.
Wewe pale nisikilize.
Alete mabwana kwa chumba changu mimi?
Swala alete mabwana asilete mabwana, wewe angalia mtoto anakokaa ni wewe unakolipa kodi. Hilo jambo la kwanza.
Yule sikia, Kitu ambacho nimefikiria mimi mtu mzima, najielewa.
Eh, eh, eh,
Najielewa sana.
eh,
Mimi alafu mimi kwenye familia yetu mimi nategemewa.
eh,
Ndio maana hata kuna baadhi ya maamuzi nikisema mimi watu wote wananisikiliza.
eh.
Yule mtoto na mama yake nawapandisha gari wanaondoka.
Kaka, mtoto anaenda wapi? Hayo ndio wewe nataka uniambie.
Anaenda kukaa kwa bibi yake huko kwa babu, kwa nini, kwa mama yake.
Wapi? Bibi yake upande gani? Acha upumbavu wewe, nisikilize.
Mimi
Wewe mwanaume, wewe mtu mzima, wewe unaweza kupambana na haya maisha. Yule ndio kwanza anapambaniwa kukua. Wewe mwanamke usimfukuze. Pale nyumbani kwako kachukue nguo zako na vitu vyako muhimu ambavyo unavyoviona wewe. Vyombo acha, kodi yako acha, na endelea kumwambia mwenye nyumba kwamba hapa ataendelea kukaa mwanamke wangu na mtoto, wana maisha yao, mimi nitakuwa nalipia kodi na vitu vyote vinatakiwa vilipiwe pale. Kwa sababu lazima upeleke unga ambako unajua kabisa mwanao anakula. Lazima upeleke mahitaji yote ya mwanao ambako wewe unapajua, na anapolala mwanao lazima wewe upahudumie, ili mradi kuna kesho na kesho kutwa unapoambiwa hujamhudumia mtoto, ndio hapo unatakiwa uzungumze kwamba walipokuwa wanakaa mimi ndo nilikuwa nalipa kodi, chakula alichokuwa anakula mimi ndo nanunua.
sasa
Mimi sina maelewano na mama mtu, lakini na maelewano na mtoto.
mimi sitaki ushahidi wa hivyo. Mimi hapa huko huko kwao, subiri, huko huko kwao
Wewe unakimbia majukumu, hiyo sio njia, hiyo sio njia. Wewe unakimbia majukumu.
nitawatumia hela.
Muongo. Mtu yoyote anayepeleka mtoto wake akalelewe ukweni hawezi kutuma hela ipasavyo. Uongo, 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 huo uongo.
Mimi hapa nitajitoa, ila kama akisema mtoto mimi sijamlea, hapo ndo nitapokuja kufanya kitu kibaya,
We vipi bwana? Hakuna kitu. Wewe mtoto kweli hujamlea, kwa nini unampeleka kwa bibi yake?
kwa sababu na mimi mwenzio, ngoja nanga nikwambie, mamangu yupo yeye, sitaki eka eka zake.
Kwa nini usimchukua ukampeleka kwa mama yako wewe? Mama yako si yupo? Mama yako si yupo? Ah, kwa nini usimchukue mtoto ukampeleka kwa mama yako? Si unaona sasa wewe unakimbia majukumu.
Na mimi hapa nanga,
Wewe unakimbia majukumu Musa. Wewe unakimbia majukumu.
usinione hivi,
Nisikuone hivyo vipi bwana? Hapo kwanza nimeshakuchukulia wewe mshamba. Yaani mwanaume wa kweli kabisa hawezi akawa mzembe kama wewe bwana. Yaani mtoto unawezaje kumpeleka?
mimi sio mzembe. Haiwezekani mtu ade ananikosea alafu unamwambia mtu akusikilizi, anajifanya anakuweza, anajifanya anakutawala, anakula chakula changu.
Aya, ndio mtoto hapo kafanyaje?
Na mtoto kaingia kwenye matatizo haya kwa sababu mtoto ni mdogo, mimi siwezi kukaa naye, lazima akae na mama yake.
Ehe, mtoto hapo kafanyaje? Ehe. Sikiliza, ndio maana nakwambiaje, mwanaume mwenye busara kwa kumlinda mtoto wako, toka wewe. Toka wewe hapo, wewe toka. Hata ungekuja hapo useme unasikilizia siku mbili tatu ukapange sehemu nyingine, mimi mbona nakuelewa, ila pale usimfukuze. Unapomfukuza yule unataka aende wapi na mtoto wako?
Nimekuja kuchukua ushauri mbaya sana.
We chizi wewe,
Unajua, nimekuja kugundua wewe kumbe uko bega kwa bega na mke wangu.
wewe chizi, mimi ndo nakwambia ukweli, wewe chizi,
Na kuangalia tu. Ndio maana nikahisi tu, wewe mbona mnawasiliana sana? Watu mnajifanya mnawasiliana shemeji shemeji.
wewe mpumbavu bwana. Mimi nimekuwa na mtu wa ovyo kweli, rafiki yangu. Yaani huwezi eti umegombana na mwanamke wako, mtoto anahusika nini hapo? Yaani mtoto anahusika nini? Kama kweli wewe unaona kabisa umekosewa, ondoka wewe. Mwache sasa pale mtoto na mama yake
Mimi pale kwangu natimua wale.
pale kwenu. Wewe ndio ulikuwa na mwanamke wako na mtoto, wamekukwaza, ondoka, mwache mtoto aishi na mama yake, wahudumie.
Wewe mwenyewe unanihujumu, una ushauri wowote. Bakia kwako.
Kubwa zima.